Habari ndugu yangu.
Salama bwana, kwema?
Naona ni kama bahati vile kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naelekea huko kwa mjini. Na ili wingu isije ikanani, naomba lift ndugu yangu.
Ah, okay. Ah, basi hamna neno, ingia tu.
Sasa. Unajua hivi vitu ndugu yangu.
Ah, sasa kabla hatujaondoka funga mkanda kabisa.
Na ngoja kwanza kabla hujafunga mkanda kwanza naomba nikupe nani. Hivi unajua mimi na wewe ni watu wazima, tunaheshimiana kwa muda mrefu. Umenikuta humu na tunakukaribisha, unaanza kujenga, ujenzi unaanza, maji yenyewe umetolea kwangu. Kwa hiyo siwezi kuona vitu vinaendelea ndani ya familia yako afu mimi nikavifumbia macho hata siku moja.
Vitu gani tena?
Nisikilize kwa makini, naomba nisikilize tu kwa wawili tu naongea mimi na wewe.
Sawa.
Ndugu yangu, kwanza wa kwanza ni mke wako.
Mambo ya mke, ngoja nizime gari.
Safi. Ndugu yangu, mke wako kiukweli, kiubinadamu, swala analokufanyia wewe siro. Kwa hiyo ndugu yangu, mke wako amekuwa anafanya matatizo hovu.
Continue.
Kila ifikapo saa 4 kuna kijana huwa anaingia pale. Na hata hivyo nilivyo ninavyokuambia hivi, wewe umetokea huko chini, mimi nimepita shortcut hapo kwako.
Ndio.
Yaani mimi napita, kijana anaingia.
Sasa hivi maana yake.
Ndugu yangu, muda sio mrefu, yani kama anakutegea wewe utoke yeye aingie. Yani ni kama sasa sijui mnafanyeje. Acha hiyo 9 10 wanaita. Kijana unaishi naye yule ndio sumu.
Ah, si huyu mdogo wangu, yule ni ndugu yangu kabisa.
Mdogo wako anaweza kawa nyoka vile vile. Wangapi wana wadogo wa masaliti? Ni sumu.
Anyway, ngoja nikuulize. Kwa hiyo una uhakika saa hizi tukienda tunawakuta?
Sio tunawakuta, tunawanyaka. Sio kuwakuta na kumnyaka mtu, tunamnyaka. Tunakuwakuta.
Ai dunia. Geuka nyuma.
Lakini mimi nimeongea haya ni tuko hapa.
Eh.
Nisije siku ukakaa na watu, oh mtumishi ameniambia moja mbili, utanivurugia watu. Mtaa mzima huwa ananiamini. Sio, umenielewa?
Ngoja nikuulize mara ya mwisho. Tukienda saa hizi mke wangu tunamkuta nyumbani?
Jamani, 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 siaminiki nini hapo? Sio tunamkuta, tunamnyaka. Na yule kijana pale ndio leo umtimue. Kama ni mdogo wako amrudishe kule akamsaidie mamako na ni kilimo.
Anyway, mke wangu.
Nani maraba? Nani? Mimi sio kwamba naona hii ili wingu mvua itanikutia mjini na sina gari.
5 years of madness.
Umefunga.
Hapo shemeji, usije ukawa huko nyumbani hatujui.
Nini?
Wawili wawili.
Wawili wawili.
Umemkuta lakini nyumbani pale. Mtumishi.
Nani magengeni nani nishusha wawili na hapa wawili wawili.
Mtumishi mcheshi.
Wengi wananitaga hivyo. Nishusha hapo nani magengeni hapo. Usiende mbali, naona time umerudi.
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Ndo nimefika nyumbani bwana. Ngoja niangalie kama kuna chakula nile, afu then nakuja fast sasa hivi. He? Hamjapika? Ah. Ah. Oh yes! Kuna uji faster. Wanasema uji faster. Sasa nitajua nichague flavor gani. Eh bwana, hii ni Gode Nyoze. Gode Nyoze. Yes. Haina haja ya kuhangaika. Ukiona umerudi nyumbani late, alafu umeona kabisa hawajapika au wamepika wamekusahau, ni kitu faster tu. Ngoja niwaonyeshe umahiri wa uji faster. Hauna haja ya kupika. Nimepokea simu, natakiwa saizi niende zangu Kariakoo. Mshikaji wangu ananisubiri nikaendeleze maokoto, na hapa walikuwa hawajapika. Nimechukua hichi, nimechukua kitu changu cha maziwa, uji wangu, vijiko vangu viwili, basi. Haina haja ya kuhangaika tena, uhangaike uamshe watu wapike, mimi nazurura zurura. Eh? Ha. Eh bwana, leo nimetumia flavor ya hii hapa. Wanasema flavor gani? Hii hapa wanasema banana flavor. Uji faster banana flavor. Kesho nitatumia hii hapa, hii nitakuwa natembea nayo kwenye gari.
Hata wewe unaweza ukaenjoy maisha haya. Mimi simple and clear, nimechukua zangu maziwa, nimepiga, nimechanganya, simple and clear, sasa naondoka zangu. Nakula kwenye gari huku naondoka. Call me DC Mwijaku, kipenzi cha Tanzania. Hala! Ilivyo ada, chombo yangu hii hapa tayari ilikuwa inanisubiria kunitoa Iringa kunipeleka moja jijini Dar es Salaam. Na wakumbusha tukutane 92.1 Crown FM pale, nitakupa mastori yote ya Iringa. Nipo na my captain. Wanaita captain au rubani?
Captain.
Captain bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Bwana, kwanza nashukuru kwa kunisubiria siku nzima ya jana. Sasa hizi unanitoa unanipeleka Dar es Salaam. Tutatumia masaa mangapi?
Saa 1:30.
Saa 1:30. Unawaambiaje Watanzania ambao wanapenda kuja Iringa lakini walikuwa wanajua na wasiwasi na sana ndege hamna, ndege hamna, unawaambiaje?
Karibuni, tunasafiri kila siku kuelekea Iringa saa 1 asubuhi, tunarudi saa 4:30.
Yeah. Bwana, chombo yangu hii hapa inanisubiri. Hey madam, how are you?
Fine.
Are you good, eh?
Yes.
What's your name?
Fermin.
Famil. This is Mwijaku, the best presenter, expensive presenter from Crown FM. Jirani 92.1 Mikocheni, Dar es Salaam. Unaizungumziaje Iringa?
Ni baridi huku kuliko Dar es Salaam.
Baridi kuliko Dar es Salaam.
Yep.
Unaogopa baridi?
Eh.
Bwana, leo utanichukua kunipeleka Dar es Salaam. Hali ya hewa ikoje?
Dar es Salaam. Ni sawa tu.
Ipo vizuri eh?
Eh.
Bwana, call me DC Mwijaku, nawakumbusha tu hii ni safari yangu ya kurudi Dar es Salaam. Niliwaambia nakodisha chopa kutoka Iringa. Asante Mount Royal Villa Hotel kwa huduma mlonipa, mmenikodishia ndege, imelala hapa siku tatu, imenisubiria mimi na saizi naondoka zangu. Hii yote ni nguvu ya pesa. Nawakumbusha tu, call me DC Mwijaku. Hala! Akambia mama utumuozesha au la? Nipo. Narudia tena. Simama kwenye mziki. Sitaki kona kona. DM jibu wewe. Usifungue DM, sawa? Jibu wewe. Sema no.
Kutana na nini kwenye DM? Hivi mnajua hiyo?
Kabisa. DM mnazoandika anajibu mama. Kwa hiyo mjue mnaaibika. Huyu mwambie bwana nina kolabo, ni shauri mziki. Hicho ndo atakijibu yeye. Ukija kusema oh I miss you nina gari, huyu hahitaji gari. Nitamnunulia gari. Mama mtu wa maana kabisa. Mungu akupe maisha marefu. Mtoto huyu tunamtunza. Hadi sasa hivi hajaguswa. Huyu hapa hajui mambo mengine, anajua muziki. Hello, yeah. Hello tena. Hello, yeah. Hello tena. This is challenge. Official nimeifungua. Naeka 100,000. Atakaye nipiku mimi. Hii 100,000 naitoa mama. Atakaye nipiku challenge naitoa mimi. Wewe utachagua mshindi. Ula uwe fair na nitakutumia hii 100,000 mpe. Atakaye challenge mimi. Hello, yeah. Hello tena. Hello tena.